Katika chaguzi zote tulizofanya kuanzia chaguzi za mabaraza ya chama, baraza la vijana BAVICHA, baraza la wazee BAZECHA, baraza la wanawake BAWACHA, na hatimaye tunahitimisha uchaguzi wa chama katika kupata viongozi wakuu wa baraza la uongozi mkoa wa Singida. Kwa hiyo naomba kutangaza kuanzia matokeo ya mabaraza. Nianze na baraza la vijana. Zilikuwa zinagombewa nafasi mbili, nafasi ya katibu zinazotakiwa kugombaniwa ni nafasi mbili kwa ngazi ya mkoa, lakini wakati tunafanya usahili kamati ya uchaguzi, nafasi ya ukatibu waliokuwa wamegombea walikosa sifa ya umri, kwa hiyo nafasi hiyo haikuweza kupata wagombea na haijagombewa. Tunategemea baada ya uchaguzi huu nafasi hiyo itatangazwa ili waweze kupatikana wagombea na iweze kujazwa. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi moja ya wenyekiti wa BAVICHA mkoa na tulikuwa na mgombea mmoja Joseph Salum. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa walikuwa wapiga kura 18. Idadi ya kura zilizopigwa zilipigwa kura 18. Kura halali zilikuwa 18, hakuna iliyoharibika. Joseph Salum alipata kura 14 za ndio, sawa na asilimia 77.7, na kura za hapana alipata 4, sawa na asilimia 22.3. Naomba kumtangaza Joseph Salum kuwa ndiye aliyeshinda mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Singida. Asogee mbele hapa. Na hama kwenda baraza la wanawake BAWACHA. Kwa mujibu wa katiba yetu, nafasi tatu ndizo zinazogombaniwa. Nafasi ya chini kabisa ni mweka hazina, tulikuwa na wagombea wawili, na idadi ya wapiga kura waliosajiliwa katika uchaguzi wa BAWACHA walikuwa ni wajumbe 41. Idadi ya kura zilizopigwa 41, kura halali zilikuwa 39 na kura zilizoharibika zilikuwa ni 2. Saumini Kineke alipata kura 16 sawa na asilimia 39. Ana Juma alipata kura 23 sawa na asilimia 56. Na naomba kumtangaza Ana Juma ndiye aliyeshinda nafasi ya mweka hazina baraza la wanawake wa Chadema mkoa wa Singida. Nafasi ya ukatibu wa mkoa BAWACHA. Nafasi ya ukatibu ilikuwa na mgombea mmoja. Wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 41, idadi ya kura zilikuwa 41, kura halali zilikuwa 41, hakuna kura iliyoharibika. Askei Robert alipata kura 38 sawa na asilimia 92.7, na kura za hapana zilikuwa ni 3 sawa na 7.3. Naomba kumtangaza aliyeweza kushinda nafasi ya ukatibu wa BAWACHA mkoa wa Singida ni Askei Robert. Nafasi inayofuata ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Singida, kuna wagombea watatu. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa 41, kura halali 41, kura zilizopigwa 41 na kura iliyoharibika ni 0. Joyce Mruma alipata kura 3 sawa na asilimia 7.3. Zainab Mohamed alipata kura 17 sawa na asilimia 41.5. Zaituni Jumanne amepata kura 21 sawa na asilimia 51.2.
Na kwa mujibu wa katiba yetu kwamba mshindi lazima apate kura kuanzia 50% na kuendelea, naomba kumtangaza Zaituni Jumanne kuwa ndio mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Singida. Bazecha, nafasi zilizogombaniwa ni 2 kati ya 3. Moja ilikosa wagombea ya uwakilishi wa jinsia mbili, mwakilishi mmoja mmoja wanaopaswa kwenda kwenye mkutano mkuu wa baraza la wazee. Anapaswa kupatikana K mmoja na M mmoja. Kwa hiyo mgombea mmoja alipatikana, lakini baadaye alikuja kudisqualify kwa sababu za kikatiba. Aligombea nafasi mbili. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu tulioverlook kwamba mgombea yeyote hapaswi kugombea nafasi mbili katika ngazi moja ya uongozi. Aligombea BAWACHA ambao ni level ya mkoa, akagombea baraza la wazee ambao ni level hiyo hiyo ya mkoa. Kwa katiba yetu ilibidi tuzungumze naye na tushauriane, akaamua kuopti kuacha nafasi ya wazee akaenda kwenye BAWACHA. Kwa hiyo nafasi hiyo itabaki wazi na itatangazwa na yenyewe katika level hii ya mkoa. Kwa hiyo tukianzia nafasi ya ukatibu wa BAZECHA, baraza la wazee, tulikuwa na mgombea mmoja. Wapiga kura waliosajiliwa ni watu 20, wajumbe 20. Idadi ya kura zilizopigwa ni 20, kura halali ni 18 na kura zilizoharibika ni 2. Mgombea wetu anaitwa Amani Mloya. Kura zilizoharibika ni 2, kura za hapana ni 3, na Amani Mloya alipata kura 15 sawa na 75%. Naomba kumtangaza aliyeshinda nafasi ya katibu wa baraza la wazee wa Chadema mkoa wa Singida Bazecha ni Amani Mloya. Nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na mgombea mmoja pia baraza la wazee, na wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 20. Idadi ya kura zilizopigwa 20, kura halali 18 na zilizoharibika ni 2. Zilizoharibika ni 2 sawa na 10%, hapana ni 4 sawa na 20%. Na mgombea wetu aliyegombea nafasi hii Esther Jingu alipata kura 14 sawa na 70%. Ninaomba kumtangaza rasmi Esther Jingu kuwa ndiye aliyeshinda nafasi ya mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Singida. Kwenye mabaraza tumeshamaliza. Naomba kutangaza matokeo ya viongozi wa chama, wengine wanaita chama proper. Ni nafasi mbili ambazo zinagombaniwa kwa mujibu wa katiba yetu, nafasi ya ukatibu pamoja na nafasi ya mwenyekiti, mwenyekiti wa baraza la uongozi na katibu wa baraza la uongozi. Nafasi ya ukatibu ilikuwa na mgombea mmoja. Wapiga kura waliosajiliwa wa kikao cha mashauriano ya mkoa wa Singida walikuwa 87. Idadi ya kura zilizopigwa 87, kura halali 84 na kura zilizoharibika ni 3. Kwa kura zilizoharibika ni 3 sawa na asilimia 3.4. Kamanda hapana amepata kura 28 sawa na asilimia 32.2, na mgombea mmoja Samuel Malo amepata kura 56 sawa na asilimia 64.4. Ninaomba kumtangaza Samuel Malo kwamba ndiye aliyeweza kushinda kwa kupata asilimia zaidi ya 50 na ndiye aliyependekezwa jina lake kwenda kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya kanda ili aweze kuwa approved ama tofauti. Kwa hiyo Malo ndiyo namtangaza rasmi kuwa katibu wetu wa mkoa wa Singida.
Hatasubiri uteuzi, ataanza majukumu kuanzia leo mpaka hapo chama kwa ngazi ya kanda itakavyotoa maelekezo mengine. Nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya mwisho kabisa, na ndio nafasi ya kiongozi mkuu wa levo ya mkoa. Wapiga kura waliosajiliwa walikuwa 87, idadi waliopiga kura watu 87, kura halali 87, kura zilizoharibika ni 0. Tulikuwa na wagombea watatu. Wilson Kidago amepata kura 5 sawa na asilimia 7.8. Jingu Emmanuel amepata kura 30 sawa na asilimia 34.5, na Omari Toto amepata kura 52. People, Omari Toto, mbona bado sijatangaza matokeo ya mwisho. Omari Toto amepata kura 52, ni sawa na asilimia 59.8. Kwa mamlaka nilionayo na kwa matokeo yalivyo, ninaomba kumtangaza Omari Toto kuwa ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Singida. Peoples! Kwa niaba yangu binafsi ninaomba nimalize. Peoples! Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wasimamizi wenzangu wa uchaguzi, sisi tumefika tamati. Tumemaliza kazi yetu.
Mimi binafsi baada ya kupewa hii nafasi nikaanza kufikiria ile turufu ikitokea ni maumivu, maana ukipiga tu wa upande wa pili wanasema tumechinjwa na Sinda. Lakini tumepiga kura zetu vizuri, kama zimeharibika moja mbili ni kawaida, mambo yetu yamekwenda sawa sawa. Hata kama yule alikwambia hakika kura yako naitegemea, inawezekana umempa ndio, lakini tunapokuwa zaidi ya wawili na nafasi ni moja, kwa vyovyote vile tukubali kuwa flexible, enye kunyambulika, enye kukubalika, kukubaliana na hali ilivyo. Bila shaka wagombea wamekubaliana na hali hii, na hata mimi mwenyekiti nimeridhika. Baada ya kusema hayo yote, katika yote, yote juu ya yote, Mungu atulinde, atutunze, tuijenge Chadema yetu. Sisi ni wamoja, ni familia moja. Tuna wakati mzuri sasa wa kushikamana, twende mbele kupambana na CCM, tuiondoe madarakani ili sisi tutawale kama wao, tuongoze kama wao. Mheshimiwa Makamu, karibu sana kwa maneno yako ya mwisho.
Pata dhamana ya watu wetu, hatutatawala kama CCM. Vinginevyo hatuna sababu ya kuiondoa CCM madarakani. Nataka kuiondoa CCM madarakani ili tuongoze nchi tofauti na ambavyo imeongozwa kwa zaidi ya miaka 60. Imeongozwa kama shamba la bibi. Imeongozwa kama mali binafsi ya mpangaji yeyote yule wa Ikulu. Nataka kuiondoa ili tuongoze nchi tofauti. Nitaka nirekebishe hiyo.
Asante.
Peoples! Peoples! Sasa na mimi naombeni mniruhusu kwanza niwapongezeni nyie wote wapiga kura na wagombea wote kwa kazi ambayo tumeifanya tangu asubuhi.
Haikuwa kazi rahisi sana. Tumeengua mgombea hapa kwa sababu ambazo nilizisema asubuhi kwenye hotuba yangu. Hatuwezi tukaongoza mapambano haya kama tuna harufu harufu za rushwa. Na tumeonyesha mfano kwenye uchaguzi huu kwamba hatuwezi, tutachukua hatua kali dhidi ya yeyote yule tunayemkuta na harufu za aina hiyo. Tumeshinda kwenye hilo angalau kwa leo. Niwapongezeni kwa hilo. Lakini tumeshinda vile vile kwa kuendesha uchaguzi kwa uwazi, kwa utulivu, kwa amani. Haya mambo siku hizi hayako guaranteed sana hata kwenye chaguzi zetu. Sihitaji kuelezea zaidi. Lakini utulivu tuliouonyesha leo na uwazi tuliouonyesha kwenye uchaguzi huu na amani imeonyesha ushindi mkubwa wa kwetu sisi wote. Niwashukuru waliogombea na ambao kura zao hazikutosha. Wamefanikisha uchaguzi. Kwenye uchaguzi huru na wa haki lazima wapatikane washindi na lazima wapatikane watakao ambao kura hazitatosha. Kwenye uchaguzi huru na wa haki. Napenda kuamini uchaguzi tulioufanya leo ulikuwa huru na wa haki. Kwa kama kura hazikutosha, sio kwa sababu mliogombea mlikuwa hamfai kuwa viongozi, ni kwa sababu ilibidi apatikane mtu mmoja kwenye nafasi moja au wawili kama kuna nafasi mbili zilizokuwa zinahitajika. Hamjashindwa, ni kwamba ilibidi apatikane mmoja huyu. Na kwa sababu hiyo nafikiri sitakosea nikisema na nyie mna haki ya kutoka katika ukumbi huu mkiwa na vichwa vyenu vikiwa juu, sio kujiinamisha. Hamjapatwa na aibu. Ndio chaguzi huru na za haki zilivyo. Kwa walioshinda, kwa mliopata dhamana, mmekopeshwa imani. Mmekopeshwa imani ya hawa wajumbe hawa. Mmekopeshwa imani ya wanachama wetu wa mkoa wetu. Cheo ni dhamana. Kwenye hili Mwalimu Nyerere hakukosea. Cheo ni dhamana, sio mali yako binafsi. Umekopeshwa na wananchi, umeazimwa imani. Mkawatumikie wananchi wetu, mkawatumikie wanachama wetu, mkakijenge chama chetu. Nilisema asubuhi, yaliyoko mbele yetu sio marahisi, sio marahisi hata kidogo. Mtatiwa majaribuni sana, mtatiwa majaribuni sana. Ninaamini miongoni mwenu kuna watu ambao tayari Wameshatiwa kwenye majaribu mengi sana. Kuna watu waliokaa gerezani muda mrefu kwenye hii safu iliyoko mbele yetu. Wameonja machungu ya uonevu wa nchi hii. Nafikiri kwa sababu wameshapitia kwenye hilo tanuru la moto, wako tayari, wako imara zaidi ili kuongoza haya mapambano yajayo. Peke yao hawataweza. Peke yao hawataweza. Tusije kuwauliza, wewe mwenyekiti wa mkoa na wewe mwenyekiti wa BAWACHA au BAVICHA au BAWAZEE, mmefanya nini? Tuulizane sisi wanachama na viongozi, tufanye nini ili kuwasaidia watuongoze vyema huko tunakoenda. Kwa wajibu wetu hauishii leo. Wajibu wetu kwenye awamu hii unaanza leo. Leo ni mwanzo wa safari ya miaka 5 kwenda mbele. Kwa hiyo nawaombeni viongozi wenzangu wote, ni viongozi hapa, tuwasaidie hawa tuliowapa hii dhamana ili waitekeleze vizuri. Mwisho niwashukuru wasimamizi wetu wa uchaguzi. Niwashukuru msimamizi mkuu wa uchaguzi huu na msaidizi wake na wote waliosaidia kwa namna moja ama nyingine, walinzi wetu, waliotupikia chakula, waliotuendesha tumekuja hapa. Kila mmoja wao na yeye amesaidia katika huu ushindi ambao tumeupata leo hii. Na mwisho niwatakieni kila la heri mnaporudi majumbani kwenu. Mungu awabariki sana. Peoples! Peoples! Asanteni sana. Sasa naomba nimkaribishe. Nilifikiri umeshaondoka.
Nilikuwa naondoka. Nilikuwa nasubiri umalize hotuba yako. Sababu nilikuwa nasubiri umalize hotuba yako alafu mimi niondoke.
Mmetumia haki yenu ya demokrasia ya kimsingi kwa haya matokeo ambayo mmeyapata. Sasa nafikiri tuna mwenyekiti mpya. Kwa hiyo yale majukumu ambayo mimi nilikuwa nayafanya sasa atayafanya yeye. Lakini kama alivyosema makamu mwenyekiti, tunahitaji sote kumpa nini? Ushirikiano. Sasa nafikiri watu wengine huwa wana mawazo tofauti. Nafikiri mimi nimeendelea kuwepo katika hiki chama na nina misingi mizuri sana ya hiki chama. Watu wengi wanaposhindwa huwa wanaamua kufanya nini? Kuunga juhudi. Nafikiri hicho ni kitu ambacho kwangu hakiwezi kutokea. Na nimepata mateso mengi sana kuteswa na hawa wapinzani wetu. Sasa leo siwezi nikaenda, yani nitaona bora nikalime nini? Nikalime nyanya. Makamanda Peoples. Sasa nawashukuru sana, tuko pamoja na mimi nitaendelea kufanya majukumu yangu kama ambavyo nilikuwa ninayafanya katika chama mwanzo. Mimi nilikuwa ni diwani wa kata ya Iseke, nitaenda kupambana kwa ajili ya kata ya Iseke. Mwisho wa siku nikashinde Iseke kushinda.
Zungumzwa ni mambo ya uongo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho ambacho nimekifanya. Sasa Leo mmenichagua, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa. Nitatoa hizo taarifa za majibu yangu kwa huyo mkuu wa mkoa Tendegu anayetoa taarifa za uongo zisizokuwa na uthibitisho wowote. Ndo mtaona serikali yetu inayetuongoza ni serikali ya namna gani. Haiwezekani wewe umebeba dhamana ya mkoa alafu ukaanza kuzusha taarifa za uongo. Hilo la kwanza. La pili, ndugu viongozi wote, sote humu tulioko ndani ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitahitaji leo, mimi sikuwa kiongozi wa mkoa, kwa vikao vijavyo hatutaruhusu watu wakaja na nguo za nyumbani. Manake ili uweze kukieneza chama lazima uvae combat, uvae nguo za chama, na ni bei rahisi. Tukikatiza hivi ni sehemu ya kutengeneza siasa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kwenye vikao vyangu nitakapoanza navyo, iwe majimboni ama wilayani ama mkoani, nitangaze rasmi mbele ya viongozi wa kamati kuu. Sitaruhusu mjumbe yoyote akaja na nguo ya kawaida ya nyumbani. Hilo la kwanza,
Huo ni utaratibu wa vikao vya kamati kuu, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa.
itakuwa ni sawa sawa. Tashukuru sana. Jambo la pili, tuna mali za chama. Nimesikia sikia kwenye usahili kuna mali zimepotea potea huko na watu wanaendelea kuchekeana tu. Mimi kwenye masuala ya rasilimali huwaga ni mkali sana. Nishukuru katibu aliyokuwa madarakani amerejea. Tahitaji kuanzia kesho tujue mali za chama zikiwemo pikipiki tunazo ngapi, zikiwa barabarani na mbovu zitakuwa kiasi gani, tujue namna ya kuzitengeneza ili tuende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa na vyombo vyetu, hata kama ni kwa uchache wake. La mwisho na kwa uzito wake, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sasa hatutaruhusu vikao kao vya chama. Nahitaji tukafanye kampeni kwa nguvu kubwa kwa wale ambao wamefanikiwa kupata nafasi ya kugombea, ili tuhakikishe wameshinda kwenye zile nafasi zote. Isije ikaonekana kuna walioanguliwa ni wengi sana, kuna waliobaki naye wako kadhaa. Hao waliobaki tukawapambanie ili washinde, waje wajue wale waliowengua na wenyewe kama wasingewengua tungeshinda. Hiyo ndo itakuwa hoja yangu kwa leo. Tuna tarehe 13, uchaguzi ni wa tarehe 27. Tuna siku 14, tukiondoa ya leo tuna siku 13. Kwa hiyo biashara itakayoendelea kwa sasa ni kupambana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Litakuwa ni jambo jema sana ukajiita wewe ni kiongozi, ukawa na mtaa hata mmoja, ukawa na kijiji hata mmoja kimoja, hapo tutakuelewa. Baada ya kusema hayo, binafsi mimi niwashukuruni sana. Tatoa ushirikiano kwa yoyote yule, kwa sababu mimi nimeshinda, sijui aliyonipigia kura. Tatoa ushirikiano kwa yoyote yule ili chama kiweze kwenda mbele. Kwa yoyote ambaye anaweza akaleta giza mbele, sitakuwa na simile ya kuvumilia hicho kupitia vikao halali vya kichama. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na niwatakieni jioni njema na Mungu awatangulie, kwa sababu naamini wengi tutarudi makwetu tuweze kufika salama. Makamanda Peoples. Baada ya kusema hayo, nimekiahirisha kikao rasmi mpaka hapo tutakapo.